Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina.
Toba sio kujaribu kuwa mtu mwema tu.
Ndio.
Mtu mwema mwema tu yani. Kucha watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Ninafurahi kuwaona, ninawapenda. Unajitahidi kuwa mwema kwa watu. Toba sio kuwa mwema tu.
Ndio mama.
Toba ni maungamo. Rasa katabake.
Yes, mama.
Unaungama, halafu unaacha, halafu unakuwa mwema kwa Jehova, halafu mwema na kwa watu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Kitabu cha Isaya sura ya 64 mstari kuanzia wa 6, Biblia inasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Anasema ni kama nguo iliyotiwa unajisi, twanyauka kama jani,
Ndio.
na maovu yetu yanaonekana mbele za Mungu. Uovu maana yake nini? Uovu maana yake ni dhambi isiyotubiwa.
Ndio mama.
Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine shetani hudanganya watu. Wewe umeokoka, umebatizwa maji mengi, unaenda kwa lugha,
Ndio. Yes.
kwani kujitaabisha? Anakwenda mbele chumbani kwake pale, anasema pazia lilipasuka, hata mimi naweza kumwendea Mungu nikaomba toba. Swali inakuja, kwa nini unatubu na kurudia yale yale?
Ndio.
Unahitajika mtu wa kiwango cha juu cha kiroho kuliko wewe akusaidie hicho kifungo, akifungue hicho kifungo cha uovu, alafu ufunguliwe uwe baraka mbele za Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio mama.
Anasema tunanyauka kama majani. Watu hunyauka wanapotenda maovu.
Ndio.
Uwepo wa Mungu huondoka.
Yes.
Mungu huacha.
Ndio.
Huomba peke yao, hakuna majibu. Na siku hizi ni rahisi na roho ya kukataliwa.
Yes.
Nimekuja niombewe, nimetupiwa roho ya kukataliwa. Hapana.
Ndio.
Wewe katika chumba chako cha ndani kuna uovu.
Ndio mama.
Yaani kuna dhambi isiyotubiwa.
Yes.
Na wewe unaijua, ila unajitahidi kuwa mzuri kwa watu. Ukionekana, haleluya, Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana, tunakwenda mbinguni.
Ndio mama.
Ndani ya roho yako unajua wewe ni mtu mchochezi.
Ndio.
Mchochezi ana mbingu ya kwenda kweli?
Hapana mama.
Hakuna.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima ufungue moyo wako wote, vyumba vyote.
Ndio.
Toba ya kweli ni kuacha na kugeuka.
Yes mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.